On the mic, MC Kato Kisha.
Jamani, kuna mtu ameteseka. Sasa nawaambia bebi wake amependeza, mbona mshangilii mna nini lakini? Hebu mgeukie jirani yako mwambie mbona ucheki? Mbona uongei? Haya bwana. Ukorofi huo ndio.
Asante, maana MC aliniambia nitambulishe, nikawa nimesahau. Nilivyomuona nikasahau hata MC ameniambia nifanye nini.
Mheshimiwa, mpunguzie kidogo dozi, mpunguzie mahaba.
Asante.
Mpunguzie mahaba. Ndio, ndio.
Asante baby. Mbele yenu nimesimama na huyu kijana mtanashati ambaye amesababisha mpaka siku hii ya leo mimi nimesimama hapa kuagwa na familia yangu. Kwanza niseme huyu ni kijana ambaye amenifanya nimeshindwa kukata tamaa katika mambo yangu mengi ambayo nayafanya. Amekuwa akinisupport kwa namna moja ama nyingine, financially, physically and everything ambapo mnajua mtu anaweza kumsupport mpenzi wake. Yaani mkisikia ile diary ya majina nimeiandika kwake. He is my everything, everything. He is my one and only. He is my sunshine, my moonlight and everything I dream about.
Oh. Oh yeah.
Na Mungu akipenda, huyu ndo atakuwa baba watoto wangu insha Allah siku chache zijazo. Na huyu ndo baby wangu. Kwa majina anaitwa Abdul Nur Mohamed Salim Kileo. Huyu kaka wa Kichaga ameweza kunikamata mpaka nimekubali kuolewa. Siwezi kumaliza kumdescribe jamani. He's charming. Yeah. Well, I can say that ananipenda na mimi nampenda. Na naomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike mbali zaidi, tuzeeke kama wazee wengine waliofika pamoja.
Jamani.
Asante sana.
MC Kato Kisha baby.